Tunamleta kwetu Marioo, mwanamuziki mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Ameitwist nyimbo yake kutoka Bia Tamu sasa ni Yanga Tamu, na tutawekea pale video ambayo ndo tunailaunch rasmi, na baadaye mtusaidie kuitangaza hii nyimbo kwa sababu inaleta furaha. Hii nyimbo mnakumbuka hata rais wa nchi Mama Samia alizungumza pale Arusha na alimzungumza Marioo. Alisema Marioo hanywi bia lakini kaimba bia tamu. Sasa sisi tukaamba Marioo, mama kasema hivi, sasa wewe toka katika bia tamu nenda katika Yanga tamu. Marioo bwana, njoo Marioo. Kwanza weka nyimbo alafu baadaye atasema. Wawekee kwanza wasikilize Yanga tamu. Wacha Yanga tamu hapo. Tunaomba sauti huko watu wanyamaze. Chicharito. La haula wala quwwata illa billah.
Asikwambie mtu
Yanga tamu. God damn it! Hii nyimbo kwa ajili ya mashabiki. Zima, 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 zima kwanza. Pia mtapata yote. Tunaweka pesa. Bana, sasa ndugu zangu, hii ni kwa ajili ya washabiki. Mshabiki yote ya Yanga sasa hivi usipate tabu. Wewe nyimbo yako iwe nyumbani, kwenye gari, kwenye bodaboda, Yanga Tamu.
Yeah.
Yanga Tamu. Marioo sasa ni mwananchi. Na ndio maana mmeona kala vitu vya Yanga.
Yeah, of course.
Na hivi vitu vinapatikana kwenye maduka yetu ya GSM, Max, Anta, Splash, vitu hivi vyote. Marioo, karibu ueleze maudhui ya kutengeneza nyimbo hii wanahabari na Watanzania.
Habari za saizi ndugu zangu. Mimi naitwa Omari Ali almaarufu kama Marioo. Niko mbele yenu hapa mimi kama mwananchi rasmi, lakini pia kikubwa tumezindua wimbo wetu official kabisa wa Yanga ambao ni Yanga Tamu. Nafikiri kila mmoja anafahamu tulikuwa na wimbo mkubwa na Bia Tamu, lakini pia tumeona si mbaya tukaubadilisha ukawa wimbo wa timu kubwa Yanga, ikawa Yanga Tamu, na kila mmoja anaona ambavyo Yanga imekuwa iko tamu siku zote na itaendelea kuwa tamu. That's why tukaona iwe hivyo. So sasa hivi nimekuwa rasmi niko Yanga kwa sababu zamani nilikuwa nashabikia timu nyingine. Sasa hivi niko mwananchi kwa sababu hata mimi sipendi stress, napenda nishabikie kwenye sehemu ambayo naamini kabisa ninachotarajia kitatokea. So naamini kwamba Yanga wanaenda kuwa mabingwa misimu yote na natamani kuwa na enjoy. Mimi napenda soka, kwa hiyo sitaki pressure, sitaki magonjwa ya moyo na nini, that's why nimeamua kuishabikia Yanga. So wimbo tayari umeshatoka, upo kwenye platform zote za Yanga na platform zangu pia mimi kama Marioo. So watu wakaenjoy, mashabiki wote wa Yanga wakaenjoy. Unajua zamani kabla hatujaimba huu wimbo nishakutaga comment nyingi sana. Yanga kila ikishinda nilikuwa naona ile Yanga tamu, Yanga tamu, Yanga tamu. So hata ilivyokuja wazo la kubadilisha wimbo kuwa kwenda kwenye Yanga tamu, nikaona ni wazo zuri, na mnaona vile ambavyo wimbo umenata, yani unaweza kukuta tabia tamu yenyewe imefunikwa.
Imefunikwa, yes.
Yeah, so hii ni kwa niaba ya mashabiki wote wa wananchi, mashabiki wote wa Yanga waende wakaenjoy kila ambavyo Yanga itakuwa inashinda, basi huu ndio utakuwa wimbo wa kuendeleza hizo sherehe. So mimi nimefurahi sana kuwepo hapa na nashukuru sana.
Thanks brother Omar Ali Marioo kwa kitu hicho kizuri.
Asante sana. Naam.
Mwisho wa press yetu, any question kwa Marioo, kwa tulozungumza kuhusu safari yetu, kwa bei ya jezi, kama kuna swali. Kama hakuna, kama tumenata kila mahali, basi nawashukuru na naomba support yenu. I love you waandishi, rafiki zangu, ndugu zangu.
Kuna swali Haji, samahani.
Okay.
Swali langu kidogo linaweza likawa nani, umeshazungumza wakati unaanza kuzungumza ulizungumzia maandalizi ya mechi yenu ya siku ya Jumatano, lakini pia hii press imekuja wakati ambapo muda mchache tu uliopita draw ya Azam Sports Federation imechezeshwa pia. Kwa hiyo ningependa kusikia kutoka kwenu baada ya draw kutoka hatua ya robo finali mnaenda kucheza nao, mnajipangaje kidogo tusikie hilo pia draw iliyochezeshwa leo.
Nilikuwa tunaangalia hapa draw ya Azam Federation. Sisi kama Young Africans tuna imani na kilichofanyika na tunaamini ile draw imefanywa kwa muundo safi, kwa mfumo sahihi, na sisi tunawasubiri tuliopangiwa nao ambao ni Geita Gold, Benjamin Mkapa, kwa tarehe iliyotajwa au itakayotajwa. Kwa hiyo sisi tuko tayari of course kucheza na Geita, au hata kama wangei squeeze wakaitwist ile draw wakaimengenyua hivi, alafu tukaletewa wale mapema mapema, ingekuwa vile vile si shwari. Sisi tuko daraka kokote kwa. Swali lingine hakuna. Asanteni mabibi na mabwana, narudia kusema I love you na nawapenda sana kwa support yenu kwa Young Africans, kwa mpira wa Tanzania na mengi mnayofanya. Thanks.